Mimi nauliza sisi wote kama viongozi wa wananchi wa Kenya, tukisema tunakomboa nchi ya Kenya kutoka kwa madeni, we must walk the talk. Tusikope pesa mingi na tunasema tunaacha kukopa. Ile tulikopa last year, tunakopa mingi this year. But the primary issue that I have a concern with is the cleverness around borrowing. Now we have a term that is floating around called securitization. That is a making of a big scandal in Kenya. Because we are borrowing money at the fuel levy, the money that would have been collected for the next 7 years, we have already borrowed from the banks. That has not even come to the National Assembly for any deliberation. Na hiyo pesa imekopwa, hiyo pesa imelipwa, haijapitia bunge, na ni pesa ambayo wananchi watalipa for the next many years. Karuta miaka 7 umuthi. Hiyo sio prudent financial management. Na mimi ningetaka niseme nikimaliza, Kenya is, by all facts, we are not in a very good situation in terms of debt. But I also saw that when Zambia, the current president, HH, came in, one of the things they did is to conduct an audit of the entire national debt in Zambia. And they realized there was the official debt, lakini kuna madeni ingine ilikuwa imefichwa fichwa. Mimi nauliza sisi wote kama viongozi wa wananchi wa Kenya, tukisema tunakomboa nchi ya Kenya kutoka kwa madeni, we must walk the talk. Tusikope pesa mingi na tunasema tunaacha kukopa. Ile tulikopa last year, tunakopa mingi this year. But the primary issue that I have a concern with is the cleverness around borrowing. Now we have a term that is floating around called securitization. That is a making of a big scandal in Kenya. Because we are borrowing money at the fuel levy, the money that would have been collected for the next 7 years, we have already borrowed from the banks. That has not even come to the National Assembly for any deliberation. Na hiyo pesa imekopwa, hiyo pesa imelipwa, haijapitia bunge, na ni pesa ambayo wananchi watalipa for the next many years. Securitization, wale wote wanahusika nayo, ya maneno ya mabarabara, sasa inaenda katika sports fund. It is illegal and we must not continue to overburden the Kenyans of tomorrow by wanting to be clapped for today. Tuiguithania andũ aitũ? Gathũngũ kaingĩ hamũkanjoera hanini. Rĩu Bishop, reke ngũnengere kanyamũ gakwa na pole nĩ gũkĩria.